Huko game imeisha na tumeona dakika 90 zimetamatika kwa ninyi kuondoka na ushindi wa bao 2-1 dhidi ya mtani wenu. Ni kipi ambacho unahisi ninyi mmefanya bora kuliko Simba?
Kwanza naomba nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa dabi kuisha salama na kwa amani na utulivu kama ambavyo ilikuwa sio matarajio ya wengi. Lakini kitu cha pili, mtani bwana, kwanza nilikuwa na wasiwasi mmoja. Kuna uwezekano kwamba hata hiyo timu nilikuwa na wasiwasi asingeileta uwanjani. Ila nashukuru kwamba angalau wamefika, imekuwa heri kwetu na tulikuwa tumehitaji point 3 na tumezipata kihalali. Kitu cha kumpongeza, mtu wa kwanza kabisa kumpongeza ndani ya mchezo, nianze na mwamuzi Ahmed Arajiga. Amejitahidi sana kubalance mchezo na kuchezesha kwa utulivu na weledi wa hali ya juu. Hata magoli unayoyaona yote yameingia katika njia za halali pasipo ulalamishi wowote ule.
Lakini kuna shabiki wa Simba ametoka na lalamika kwamba kilichopelekea wao leo wakwame ni mwamuzi lakini pamoja na kocha wao. Sasa wewe unadhani wao jicho lao likoje kwa mwamuzi?
Kwa walaumu hao wote wawili ni maneno ya mkosaji. Kwanza nikianza na kocha. Kocha unamlaumu kwa lipi? Kocha amesajiliwa wachezaji wa aina gani mpaka uanze kumlaumu? Kama una uwezo wa kusajiliwa mchezaji wa dirisha dogo, alafu unamwanzisha bench, maana yake huyo professional sio mchezaji ambaye alistahili kusajiliwa. Fred ametokea bench akaja kufunga goli. Lakini naamini kama ni mchezaji wa dirisha dogo angestahili kuwa bora, angeweza kufanya nini? Kuanza ile game. Japokuwa amefunga, lakini sioni kama kocha anastahili kulaumiwa kwa usajili ambao amekuwa nao.
Wanasimba wanajisifia kwamba wao mpira wamecheza kuwazidi ninyi. Wewe kwa jicho lako la kishabiki unaona kweli mpira ambao wamecheza Simba na mmecheza ninyi watani wenu kwamba ni kweli Simba wamewazidi mpira?
Hapana, sio kweli. Simba ni kama dakika walitawala mchezo katika dakika 5 au 6 kabla ya kupata goli lao na baada ya pale. Kitu ambacho naweza tu kuwapongeza, kipindi cha pili hawakuweza kuruhusu goli na wakafanikiwa kupata goli moja. Hiyo ndio sehemu ambayo wameweza kufanya vizuri zaidi. Lakini kwa kusema kwamba kipindi cha kwanza tulitawala mchezo, tulishambulia, tulikaribia golini kwao. Hata penalti iliyotokea ilitokea tukiwa tume press, kwa maana tukawaforce wao kufanya makosa ambayo yametokea pale. Kwa hiyo siwezi kukubaliana na mtu wa aina hiyo. Dakika walizotawala mchezo, dakika 5 kabla na dakika kama 6 baada tu ya ile goli.
Unapingana na mtu anayesema Simba ndo ametawala mchezo?
Sio kweli.
Hii ni mara kama ya tatu mfululizo Simba wanakosa ubingwa wa ligi kuu NBC. Na kwenu ninyi imekuwa ni mara ya ngapi? Mara ya tatu, si ndio? Mnapata mfululizo, lakini kama mkichukua ubingwa huu hapa inakuwa ni katika historia mnakuwa ni ubingwa wa 30.
Yes.
Ndio, katika historia.
Ndio.
Sasa unadhani kikosi cha Yanga ni wapi kiko bora kulinganisha na Simba katika misimu hii ya hivi karibuni ambayo kimekuwa kinafanya vizuri?
Kikosi cha Yanga kiko bora kwenye maeneo mengi sana. Mimi nadhani kikosi cha mtu ambaye anafanya usajili pale Yanga anastahili pongezi sana ukilinganisha na ule wa Simba ambaye unakuta katika sehemu za usajili Simba wamesajili wachezaji zaidi ya 50 kwa misimu ya hivi karibuni, wakati wana hii miaka hii mitatu ya hapa karibuni.
Ndio.
Lakini bado wanategemea wachezaji wale wale waliosajili miaka ya nyuma. Ina maana wale 50 wote hawajafanya kitu. Chama ndo kama key player namba 1 wa Simba, ndo anategemewa kama kinara pale. Lakini ukiangalia usajili huu sio wa karibuni, usajili wa Chama ni wa nyuma, na hapa katikati baada yake walisajiliwa wachezaji zaidi ya 50. Miquissone amerudi, ameshindwa kuonyesha kitu. Kwa hiyo mimi nadhani kitu ambacho Yanga anawazidi Simba ni kwenye eneo la usajili. Vikosi vya Yanga kwa kweli, mtu ambaye anawasajilia wale watu wao kama ni wakala au ni wale maskauti, basi wanajifanya kazi nzuri sana.
Lakini Simba nao pia wana scout na tuliona alimtangaza kabisa mpaka kwa bana. Wana scout Simba. Unadhani kwamba scout wao amefeli kwa kiwango ambacho ni kama anaiangusha timu au anawaangusha viongozi, au ni kwamba scout anaingiliwa majukumu yake na uongozi kiasi kwamba wale wachezaji ambao wanasajiliwa wanakuwa wapo katika ubora huu ambao wa timu inategemea?
Sawa sawa. Kuwa na scout kwenye timu, hata huyo scout awe alishawahi kufanikiwa huko nyuma kiasi gani, kuwa naye tu kwenye timu sio kufanikiwa. Ila yule scout inatakiwa kwanza ufuate kile anachokisema. Je, inategemea sasa.
Unajua sometimes scout anakwambia chukua mchezaji fulani, ni mzuri, nimemkagua yuko vizuri. Wewe unabisha unachukua mwingine kwa utashi wako tu. Unajua sisi tusha mpira ule wa kizamani kwamba unasajili mchezaji wako unamleta pale, analipa milioni 10, milioni 2 kila mwezi anakupa wewe. Ushapitwa na wakati sasa hivi.
Kwa hiyo 10% ambao wana Simba wanalalamikia ni kweli kwamba kuna viongozi wana 10% zao, kwamba wana mikataba fulani ambayo kwamba lazima wachezaji waliowasajili wacheze kwa sababu kuna fungu wanapatiwa na wachezaji.
Hilo Hilo siwezi kulithibitisha mimi.
Kwa mfano kama Ntibazonkiza wamekuwa akimlalamikia wana Simba, hata leo kuna mashabiki wametoka wanalalama kwamba Ntibazonkiza kwa nini yeye anaingia na ni ng'ombe mzee, kwa nini kila kikosi yupo na anacheza dakika zote 90? Na inasemekana sasa hizo ni za ndani kwamba kuna 10% ambayo kuna kiongozi ambaye ana mkataba naye. Sasa je, wewe kama mtani wa klabu hii ya Simba unazungumziaje au maoni yako ni yapi katika hizo tuhuma?
Ndio. Mimi nadhani kwa Saido unapokuwa unataka Saido akae benchi, si ndio? Kwa ni mzee na ni kweli umri umeenda na kuna vitu vinakataa kabisa kufanyika. Lakini kwa angalau nani ambaye anatoka benchi kuja kuchukua namba ya Saido? Ndio swali la msingi. Ndio maana hata mwalimu mwenyewe inawezekana hili jambo unaweza kusema kuna mambo ya usajili 10%, lakini mimi nataka kujua Chama yuko ndani.
Lakini mashabiki hawaridhishwi na performance ya Saido. Sawa, hakuna wa kuchukua nafasi yake, lakini pia yeye ndani hafanyi kitu ambacho kinawaridhisha mashabiki.
Saido anacheza namba Kwa hiyo katika kumuona Saido kwamba ni mchezaji mzuri, lakini umri umefanya nini? Umesogea. Lakini kile anacho deliver uwanjani, ile jasho linalomtoka, upambanaji anaoufanya, mimi naamini kwa mwalimu anachokiona ni kwamba inawezekana hata katika wale wa benchi pale nje una Jobe, alafu una Saido, utamwanzisha nani?
Watu wanataka wawaamini tu, hata wale wachezaji vijana makinda wale wawaamini, wawatie ndani.
Mimi naweza nikamtetea mtu mmoja pale Simba. Mfano bwana mdogo Chasambi. Chasambi ni mchezaji ambaye kwa kweli alikuwa na performance nzuri kwenye mechi zake kabla hata ya kuja Msimbazi. Na hata kwenye kimataifa alipata goli kwenye mechi ya dhidi ya walioshinda goli 6. Ilikuwa ni dhidi ya nani hawa?
Alishinda
Kwenye mechi ya goli 6 alifanikiwa na yeye pia kupata goli Chasambi. Yes.
goli sita hii ya Jwaneng.
Yes, Jwaneng Galaxy. Baada ya kushinda lile. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye angalau wangekuwa wanaweza kumpa uzoefu wa kucheza hizi mechi kubwa na Simba anavyocheza. Kutokana na nini? Unapokuwa unaona mtu anaondoka kama Saido. Saido haondoki tu Simba, hata mpira unaondoka pia kwenye mwili wake. Unatakiwa uanze kuwapa uzoefu watu kama kina. Ndio maana kwa upande wa Yanga unaona mtu kama Mzize. Mzize kuanza kucheza dakika zote zile na Msonda kuja kumpokea ni jitihada za makusudi kabisa za kocha kuanza kumpa exposure yule Mzize. Experience ya kucheza mechi kubwa. Ndio maana hata alipojua kule South Africa akaambiwa unamwanzisha mchezaji kama Mzize, anaenda labda kupoteza nafasi alafu namwacha mtu kama Gede nje. Kwa nini? Alichokijibu ni kitu kile kile kwamba ni kumpa exposure mchezaji mdogo ambaye ni future kwa Yanga na taifa lake.
Sawa Bwana Mudi, kwenye swala la kocha Gamondi, kumekuwa na mashabiki ambao ni wa upande wa pili, kwa maana mashabiki wa upande wa Simba ambao wamekuwa wakisema kwamba Gamondi anasafiria nyota ya kocha aliondoka, si ndio?
Ndio. Ndio. Ndio.
Ambaye alikuwa ni kocha aliondoka Simba.
Nasreddine Nabi.
Yes, Nabi. Gamondi anasafiria kocha Nabi kwamba mifumo ambayo Nabi alikuwa ameiweka ameitengeneza kwenye kikosi cha Yanga ndo Gamondi anatembea nayo. Wewe kwenye hili una maoni gani tukiwa tunaelekea mwishoni?
Mimi nadhani siwezi kuunga mkono hiyo kitu kwa sababu Nabi alikuwa na mifumo yake ambayo ilikuwa inategemea zaidi striker mmoja asimame mbele, mfano wa Mayele. Timu ilikuwa ina aim yeye kufunga zaidi kuliko mtu mwingine yoyote. Lakini sasa hivi timu inacheza kimfumo wa tofauti. Umeona? Ukikaa vibaya anakufunga yoyote na yoyote anaweza kukaa pale kati. Kwa hiyo kumekuwa kama kuna ile wanaita false nine. Kuna tisa ya uongo, kwa sababu tisa halisi mzuri kabisa hatupo, yule clinical striker ambaye anaweza kutupa matokeo. Kwa hiyo tunaweka ile false nine wanaita tisa ya uongo, tisa danganyifu.
Ili iweze kutupa matokeo. Kwa hata ukiangalia magoli mengi yamefungwa na Yanga, lakini wamegawana yale magoli. Stephane Aziz Ki amefunga goli 15 mpaka sasa hivi, kama sio 16. 15 mpaka leo na ile la leo. Kwa hiyo ukiangalia ingekuwa ni msimu ulioisha, ungeona sasa hivi ni Fiston Mayele mwenye goli nyingi peke yake, lakini wengine wako nyuma sana kwa magoli. Hawamkaribii. Na hata ukiangalia msimu ulioisha Yanga haikuwa na consistency nzuri sana ya kufunga, tofauti na msimu huu. Kwa hiyo sioni kama kuna vitu ambavyo vinafanana au labda kama ana copy na kupaste, sio kweli. Sababu ni vitu tofauti vinavyotokea. Unaona eh? Msimu uliopita yalitengenezwa magoli machache kupitia kwa watu wachache. Lakini msimu huu yametengenezwa magoli mengi kupitia kwa watu. Ni mfano wa Simba, japokuwa haikuwa bingwa, lakini naweza nikasema kwa Afrika Mashariki na Kati ndio timu ambayo ilifunga magoli mengi zaidi. Nadhani hata ukanda wa SADC pia inaweza ikaongoza. Magoli 75 ni mengi sana kwa msimu mmoja wa ligi. Lakini hayakufungwa na watu wachache kama ambavyo ilikuwa kwa upande wa Yanga. Kwa hiyo mifumo ya Nabi na Gamondi sioni kama ina mfanano. Labda sijaona, kwa sababu hata wachezaji ambao wapo ni wachache sana ambao.